Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bila maombi, bila imani si kitu, na huwezi kuzungumzia habari za imani bila kuzungumzia katika kitabu cha Waebrania 11 unapozungumzia habari za imani. Hii ni moja andiko kubwa unapozungumzia habari za imani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na imani katika maombi haya. Huwezi kwa kweli maombi yako hata ungefunga siku nyingi na muda mrefu, kama una imani maombi hayo kwa kweli hutaweza kujibiwa maombi yako. Jitahidi, lazima uweze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani yenyewe inatakiwa tu, kuna imani hatua mbili. Hatua ya kwanza, amini kabla haujaomba. Amini kabla haujaomba. Wakati unahitaji, amini kabla haujaomba. Kabla hujaanza kuomba, jua hitaji yako. Amini kwamba Mungu anajibu, Mungu anatenda. Kama utaingia kwenye maombi, unaanza kuomba, hujaamini kabla, itakuwa ngumu sana kuweza kupokea majibu yako. Lakini natakiwa uombe, uamini. Hatua ya pili, lazima uamini yale unayoyaomba. Uamini yale unayoyaomba. Kwa hiyo unaweza ukawa na imani kabla hujaomba, lakini usiwe na imani katika wakati unaomba. Kwa hiyo unaweza ukawa na imani, watu wanaweza kuwa na imani ya kuomba, lakini ya kabla watu wanakuwa na imani kabla hawajaomba, lakini wanakuwa hawana imani wakati wanaomba. Kwa sababu imani wakati unaomba ni kwamba kile unachoomba unaamini bila shaka kabisa kwamba Mungu anakwenda kujibu. Hapo inawezekana bado hujakaa vizuri. Hebu tusomee Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13. Amini kabla hujaomba. Alafu omba unachoamini. Unaomba ambacho unaamini. Kwa hiyo lazima unachoomba uwe unaamini. Uwe unaomba kile unachoamini. Nisomee pale.
Tasoma. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
Kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa, naliamini
Naliamini.
na kwa sababu hiyo nalinena.
Oho, aliamini. Na kwa sababu hiyo alifanya nini? Alinena. Kunena ni kufanya nini? Kuomba.
Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena.
Na sisi pia hivyo hivyo tuamini, tuanze kuamini kwanza, alafu ndipo tuanze kuomba. Lazima kabla hujaanza kuomba lazima uamini. Kabla hujaanza kuomba lazima uamini. Alafu unapoomba ndipo sasa imani ya pili sasa uamini kile ambacho unachokiomba. Kwa nini tunasema hivyo? Watu wote wanaamini ya kwamba Mungu anatenda, anafanya, na mwingine hawaamini kama Mungu atafanya. Kwa sababu kama unaenda kuomba jambo kubwa na zito, unaweza usiamini kama anafanya, unaweza usiamini kama atafanya kutokana na jambo lililo kubwa, lakini ukawa unaomba. Lakini unaweza ukaamini kama Mungu anafanya, lakini unapoingia katika kuomba ukaona kwamba unakuwa uamini. Kwa hiyo omba unachoamini. Si tusemeje hapo? Omba unachoamini. Kama utaomba usichoamini, kwa kweli huwezi kufanikiwa. Yaani tusemeje? Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuomba unachoamini na kuamini unachoomba. Kuna tofauti, nasema hapo, kuna tofauti kubwa sana kati ya kuomba unachoamini na kuamini ulichoomba. Labda hapa tuende mbali zaidi. Tumeshaomba tayari hapa.
Unaamini Mungu atakutendea ulichoomba?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini ulichoomba? Sasa hapo ndio pana ugumu kidogo. Kile ambacho umeomba unakiamini kwamba unapokea? Ulichoamini na ukaenda kuomba, ukachukua kuomba. Baada ya kuomba unaamini ulichoomba? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula kigumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuseme kwamba usiombe ndipo uamini. Sio kwamba uombe kwanza ndipo uamini, kabla hujaomba ndipo uamini. Alafu namba mbili, amini kabla hujapokea. Amini kabla hujapokea, kidogo kunaweza kawa kuna kusumbua. Kabla hatujaanza kuomba, amini ndipo uombe. Usiombe ndipo uamini. Maana ukifanya hivyo hutajibiwa. Hivyo siku zote omba unachoamini kuwa Mungu atajibu. Usisubiri ndipo uamini. Maana yeye anajua mahitaji yako hata kabla hujaomba, hata kabla hajajibu. Na hapa uwe makini sana, kuna shida katika maombi tunapokuwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana katika hatua hii ya imani. Tumeshaomba tulichoomba, tunatakiwa sasa unaamini tulichoomba, ulichokiomba. Uliamini kwamba Mungu anatenda na jibu jibu lako, uliamini. Na uamini kabisa kwamba kama unaanza kuomba wakati bado hujaamini na kuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Waebrania 11 pale mstari wa 6, itakuwa ni ngumu sana kama wewe uamini kile ambacho umeomba. Nisomee pale.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Rudia tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twende taratibu hapa, tunakimbia. Mungu hatajibu maombi yako kwa sababu umeomba. Haleluya. Mungu hatajibu maombi yako kwa sababu umeomba tu. Kama utakuwa umeomba tu, Mungu hatajibu maombi. Na Mungu hajibu maombi ya watu waliomba tu. Anajibu maombi ya watu ambao wameomba na kuamini.
Amina.
Ndio yanajibiwa. Kama umeomba tu hujaamini, ile ombi lako halitajibiwa. Kinachosababisha kwamba uweze kujibiwa ni kuomba pamoja na kuamini kile ambacho umeomba, kile ambacho unaenda kuomba ukiamini kwamba utajibu, na kuamini kwamba Mungu anajibu yale ambayo umeomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujibiwa maombi au kutokujibiwa kwako itategemeana jinsi ambavyo umeweza kuamini. Jinsi ambavyo umeweza kuamini. Kwa hiyo kujibiwa au kutokujibiwa maombi yako baada ya kuomba ni imani. Kujibiwa kwa maombi yako au kutokujibiwa ni imani, ndio itakaamua ujibiwe au usijibiwe. Kwa lazima hapo imani iachiliwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu majibu yako hayaachiliwi kwa sababu umeomba sana. Hayaachiliwi kwa sababu umeomba sana siku nyingi. Hapana.
Yataachiliwa kwa sababu una imani ya maombi uliyoomba, sio kwa sababu umeomba siku 40. Lakini kwa sababu umeomba siku 40 pamoja na imani, ndipo maombi yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hicho ndicho kinatakiwa kuangalia. Vinginevyo pendo utapoteza muda sana kama imani umeiweka mbali. Lazima uamini hivyo. Kwa hiyo hebu tusome Marko 11:23. Omba kwa imani, katika kuomba kwa imani, kwa sababu kama hivyo huwezi kabisa kuweza kufanikiwa, huwezi kabisa.
Tutasoma Marko 11:23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Rudia tena.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake.
Wala sione shaka, wala sione shaka hapo, wala sione shaka kaliomba. Kiona tu shaka hapo patakuwa pana shida. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya kuamini kabla hujaomba na kuomba kwa imani. Inawezekana kabisa mtu akaamini kabla hajaomba, lakini akashindwa kuomba kwa imani. Tunapoteza hapo. Kuna kitu naona kama hujanielewa, kama umenielewa. Kuna kitu hapo tunaamini sana kuomba tunaamini sana, lakini kuomba kwa imani ndio unaweza kukuta mtu akashindwa kuweza kuingia kuweza kuomba, lakini akashindwa kuomba kwa imani. Kuamini kabla hujaomba ni hatua ya kwanza. Kuomba kwa imani ni hatua ya pili ambayo inaleta matokeo ya tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mashaka pale, mashaka ndio shida kwenye maombi yetu. Tunashindwa kusonga mbele, tunashindwa kupokea, tunashindwa kufanikiwa. Omba Mungu atusaidie, saidie Roho Mtakatifu atusaidie kuondoa mashaka katika yale tunaomba, katika yale tuliyoamini kabla na katika yale tumeomba baada ya kuomba. Mungu asaidie hicho kitu kiachiliwe hapo tukapate kujibiwa. Kuomba kwa imani, kuomba kwa imani ni kuomba bila mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuomba bila mashaka ndani ya moyo wako kwa yale uliyotamka mbele za Mungu. Wakati unaomba, hakikisha kuwa ndani ya moyo wako hakuna chembe ya shaka, maana Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu mwenye mashaka. Mashaka ni hatari sana. Mashaka ni kitu ambacho Yesu akasisitiza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashaka yanaondoa uwepo wa Bwana. Mashaka ina uwezo wa kuua imani yako kabisa. Na imani ikifa nafsi mwako, huwezi kupokea kile ambacho unatarajia kwako uweze kuwa nacho na ukaweze kuweza kufanikiwa. Mashaka yanaweza kashusha imani iliyo kubwa na ikashuka chini ikawa imani ndogo, na kama sikushusha inaweza ikaiondoa kabisa. Lakini kutokuwa na mashaka kunaweza kuinua imani hiyo kubwa, kunaifanya imani iwe na uhai, na hiyo imani ikiwa kubwa ndio ambayo inaweza kung'oa milima. Tatizo lote unaloomba lazima upokee, lazima lipokee, na zaidi ya ulivyoomba naenda kutokea, naenda kufanikiwa. Hakutakuwa na ugumu, hakutakuwa na ugonjwa Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali moyo wako uweze kuwa na mashaka. Kama utakuwa unamlilia Mungu na kumtafuta Bwana kabisa matatizo yako yote na ukawa na imani, unaweza ukashangaa katikati ya hiyo mlima ukapata njia, katikati ya shida hizo ukapata njia. Imani inapenya, chochote hakuna kitakachozuia usipokee, kizuie, usonge mbele. Imani ni kubwa sana, inang'oa, inatengeneza. Imani ina kazi kubwa. Imani, maombi yako yatakuwa na uwezo wa kupita popote pale na kufanya njia kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yakobo 1 pale. Yakobo 1 mstari wa 5. Nisomee.
Yakobo 1:5.
Amen.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombaye kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu shaka kabisa katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usiruhusu shaka kabisa katika moyo wako. Ukiruhusu shaka itaishusha imani, itaiua imani, hakuna utakachopokea. Bali ruhusu imani, tende kazi na ujasiri, ruhusu kuamini, ruhusu kuamini, ruhusu uhakika, ili uweze itengeneze, isababishe kutengeneza hitaji lako upate kujibiwa, upate itengeneza kujibiwa na kulimeza lile tatizo na kulichukua lile tatizo ili kwamba uweze kufanikiwa. Ukiona tu shaka utaingia kwenye shida. Kwa hiyo usiruhusu itawale moyo wako, shaka isitawale moyo wako, asitawale moyo wako. Wakati wa maombi kuna namna ambayo tunaomba kama tunaimba tu tunasema sema, sivyo? Uombe, unaamini, mnaomba, Mungu atatenda. Kuomba, amini, unapokea. Amini, unapokea. Tarajia, imani bayana, mambo yasionekana yatarajiwayo, unatarajiwa, lazima uamini kile ulichoomba kwamba utapokea. Kwa hiyo usiruhusu kabisa, usiruhusu shaka katika ulioomba. Ndio maana tunabaki pale pale, hatukui, hatusongi mbele. Imani ina mashaka, tumebeba mashaka katika mwili huu, katika dunia hii wa mwili na nyama na damu, mazingira yamekuzunguka, vitu vya kutisha visivyowezekana, vitu vya ajabu vimekuzunguka, watu wanakata tamaa, kisha kata tamaa inakuja shaka. Shaka inaua majibu yako, majibu yako hayatatokea, hayataumbika. Shaka inaua toto jibu lako inaondoka, lakini ujasiri na kuamini na kuamini na kuamini kile kinatengeneza kitu ambacho unahitaji Bwana aweze kutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kazi ngumu sana kutokuwa na mashaka. Kazi ngumu sana. Ndio maana tunahitaji neema ya Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu vitu vingine vinatisha. Petro aliona shaka, aliona shaka wakati alimtazama Yesu bila kuona shaka, imani ilimshika pasipowezekana. Tabia za dunia zikanyamaza kimya, vitu vya dunia vikanyamaza kimya, vikawa vina uwezo kupambana na imani. Akawa anatembea juu ya maji, hakuwa na shaka yoyote, alikuwepo uwepo wa Bwana Yesu kwa mahali pale. Lakini aliposogelea mbele, aliporuhusu mwili na mazingira ya dunia kwamba inawezekana katembea namna hii, nikizama kama mahali hapa, si ndio kifo changu? Shaka ilipoingia akazama. Wengi tunazamishwa hapa, Unahitaji kumtazama Yesu na Roho Mtakatifu kusaidie kuendelea kusimama. Hata kama umemwomba Mungu, umepata hasara, umepata madhara makubwa, umepata shida kubwa, hata kama inatisha, hata kama unakanyaga maji, hata kama kwanza kama Petro alionyeshwa kabisa imani inavyofanya kazi, bado akaona shaka ikawa shida. Hata kama umeona uko peke yako, hata kama unaona umepata madhara, umepata hasara, umekutana janga zito, umepata kitu cha kutisha, umepata jambo la kukatisha tamaa, wala uoni njia, usione shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu, usione shaka. Kuanzia leo ondoa mashaka. Amini Mungu atafanya. Mungu atatenda. Anza kuishi kama mtu anatarajia, kama mtu anayesubiri. Kama uliomba kule, tumetoka muda mrefu kule. Kama uliomba sasa mapenzi ya Mungu, ndio ujasiri ulionao. Usione shaka, amini tu. Simama tu imara, simama tu imara. Hata kama mazingira, hata akili kama hata kama akili zako zinagoma, akili zako zinakataa, ufahamu wako unakataa, elimu na nini vinakataa, wewe amini tu. Maana hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu Baba. Maana yote yawezekana kwake yeye kwake yeye ami. Unasema hata kwa kusema amini, tukio tumepokea imani, kusema uweze. Yote afanye nini jamani? Aminie. Yote yawezekana kwake yeye aminie. Haleluya. Yote uliyoomba yanawezekana ukajibiwa ukiamini. Yote unayoomba ukiamini ya kwako, tarajia kwenda kupokea, maana umeamini, maana unaamini yatatokea hata kama mazingira kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea kumwamini Mungu. Tukwenda kuomba hapo, umemwomba Mungu, usibabaishwe, uchukuliwe kama hivi. Yakobo anasema naenda na wingi unachukuliwa huku na huku, huku na kule. Ulitakiwa uende hapa, lakini unaenda hivi, utaka kwenda sita, unarudi hapa hapa, unarudi hapa, unarudi hapa, unaenda kidogo hapa, mara unashindwa, unaona kama haiwezekani. Sisi tumeomba Mungu hapa. Tumemwomba Mungu hapa. Unaweza ukaomba Mungu. Unaweza ukamwomba Mungu jambo fulani, alafu ukaona jambo ndio halibadiliki, kwanza ndio linaongezeka kuwa baya. Hapo sasa utaendelea kumwamini Mungu? Utaleta mashaka? Bwana Yesu asifiwe. Utaleta mashaka? Umemwomba Mungu nibarikiwe, unashangaa ndio unafukuzwa na nini na kazi. Utaendelea? Utaleta mashaka? Umemwomba Mungu akufanikishe, akupandishe cheo, unashangaa unafukuzwa kazi. Muomba Mungu upone ugonjwa ndio unaongezeka. Jambo la kujifunza katika imani, wakati tunaona mambo hayabadiliki, hapo ndipo kujifunza mambo ya imani ni kitu cha muhimu sana. Wakati mambo hayabadiliki, mambo hayaendi vile ulivyotarajia, ulivyoweza kuendelea vile, uliotarajia kwamba yaende vile, hayabadiliki au ndio yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kuwa mabaya tu. Utaendelea kutokuwa na shaka wakati utarajiwa kujibiwa wala uoni kitu, utaendelea kutokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo panahitaji sana kuwa mtu wa rohoni na kumtafuta Mungu na Kuwa na bidii zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo ilipo shaka, mashaka ndio yanakuja, na kazi yake mashaka ni kufanya nini? Kuishusha chini. Kama sikuishusha tena vipi? Kuiua kabisa, isiwepo kabisa. Ushangaa mtu alikuwa muombaji, sasa hapa ameacha mimi hapa, mwisho anaamua hata kumtegemea Mungu, amtegemea, anaanza kuongea binadamu, anaanza kuongea kibinadamu, anaanza kuwaza kibinadamu. Imani imekwisha. Imeshushwa na nini? Mapambano anayokutana nayo. Mapambano ambayo amekutana nayo na vita ambayo amekutana nayo ndio inakuwa hapo. Haleluya. Haleluya. Lakini tunafanyaje wakati mambo kama haya? Bwana, banana humo humo kwenye imani. Wakati mambo unaomba yabadiliki au yanazidi kuwa mabaya, au muda uliotarajia kuomba haujaweza kutokea majibu, au uharibifu unazidi kuongezeka, shida inakuwa ugumu unaongezeka, mabadiliko hakuna. Biblia inasema ndipo uendelee zaidi kuweza kuendelea kuomba na kukiri uwezo wa Bwana na kukiri kwamba Mungu anatenda. Mungu ndiye yule asiyebadilika. Mungu hatasema uongo, amesema atakuponya. Kama amesema atakuponya, endelea kukiri uponyaji mpaka uponyaji unakuja wakati usiozani, usiotarajia. Utashangaa Mungu ameingia. Dumu katika kuomba, omba bila kukata tamaa, endelea kulitia Bwana, endelea kumwamini Bwana, ndipo Bwana utashangaa. Wakati umekaa ndani ya Bwana kumtazama Bwana na kumsubiria Bwana na kusubiri Bwana na kumwamini Bwana, ndipo wakati umekaa ndani ya Bwana ndipo utashangaa Mungu anakutokezea wakati usiozani. Mungu anatokea, ndiye tatizo linayeyuka, ndiye tatizo linaondoka kwa sababu ya kudumu ndani ya Bwana. Nami nakuombea kwa Bwana uwe na imani isiyo na mashaka, uendelee kudumu ndani ya Bwana hata kama matokeo tofauti, hata kama mabadiliko hayaonekani, hata kama majibu hayaonekani, endelea kumwamini Bwana, wala usiache ibada, wala usiache kuomba. Ndio ongeza maombi, ndio ongeza ibada, ndio ongeza kuamini, ndio ongeza kumtukuza Bwana, ndio ongeza kukaa mkao wa kupokea. Hapo lazima Mungu ataingilia kati, na imani itatenda kazi, na imani itapanda viwango, na imani itatengeneza kitu, na imani itaumba jambo, na kisha muujiza wako utapokea mahitaji yako. Sasa unakwenda kupokea kwa sababu umekaa ndani ya imani, kwa sababu na mashaka. Yule mashaka anayekuvuta vuta huku na kule hana nguvu tena. Umenyosha mbele za Bwana, unamtazama Bwana, hapo lazima muujiza utokee. Lazima milima iweze kung'oka, milima ya magonjwa, milima ya umaskini, milima ya kudharauliwa, milima yoyote lazima ing'oke kwa mtu ambaye endelea kumkiri Bwana katika mazingira magumu, hata kama mazingira yanatisha ya kukatisha tamaa, hata kama kuna mijitu, bado endelea kukiri Bwana kwamba Bwana atafanya, ndipo Bwana ataingia kati kuyabomoa yale mijitu, kuyayeyusha mijitu, na Bwana atafanya. Lakini ukasema mimi siwezi, utabaki kwamba huwezi, na imani yako itakufa. Hatimaye imani itapotea. Haleluya, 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 haleluya. Na Mungu hapa anatenda makubwa na anafanya makubwa, utashangaa kabisa. Mungu anatenda bila kutarajia, unashangaa Mungu amefanya. Tena inatokea ghafla, inatokea ghafla kwa sababu umekaza kwamba nitakaa humu humo. Haijalishi umeonekana au haujaonekana, bado wewe Mungu nakupa chaguo langu, wewe namba moja. Haijalishi nafanikiwa au sifanikiwi, nasonga mbele, nasifiwa au sisifiwi, bado Mungu wewe ni chaguo langu, sina chaguo lingine. Mungu anashuka sema mwanangu yuko mahali pale. Bwana anashuka, maana umemfanya Mungu ndio chaguo lako, pamoja na magumu, baki humo humo, kaa hapo hapo, hata kama kuna shida yoyote, baki hapo hapo, msubiri Bwana. Bwana anakuja wakati usiozani. Bwana ataingilia kati, Bwana atakushangaza. Mambo ya kwenda kufanya sio ya kawaida. Ule mlima mzito na mkubwa unakwenda kung'oka katika jina la Yesu Kristo hai. Kama utakuwa na mashaka, toa mashaka. Mashaka ni adui mkubwa. Mengi hatujapokea kwa sababu ya mashaka. Tena ukiwa na imani, endelea kukiri uwezo wa Bwana katika nyakati ngumu, tena Mungu atafanya kwa uwepesi sana. Atafanya kwa uwepesi sana. Ubaki humo, tulia humo ndani ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wetu utoshe. Malizie moja, chukue dakika 5 hivi tukahitimishe, sababu tumeshaomba. Sasa tuangalie imani na uzito wa maombi yako. Imani na uzito wa maombi yako. Imani ni kitu kikubwa sana katika maombi. Katika maombi yako. Rumi 1, Rumi 12 pale. Rumi 12 mstari wa 3 anasema kiasi cha imani yako. Atikiwa na kiasi cha imani yako. Nisomee pale. Ikiwa ndogo, hata ikiwa ndogo inaweza ikawa. Nisomee pale. Nisisomee. Nataka nisisome nusu.
Nasoma Warumi 12.
Amen.
Warumi 12.
3.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyoko kwenu asinuie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Okay, maombi na uzito, imani na uzito wa maombi yako. Kila mmoja na imani yako na viwango vya imani yako. Na anasema usinie makuu. Sasa hapo ndio sio kwamba unakataza usiombe mambo makubwa. Hakukataza usiombe mambo makubwa. Lakini pia anakutahadharisha kwamba lazima viwango vyako vya imani yako viwe sawa na uzito na ukubwa wa unachoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi ukawa na imani ndogo ya kuombea mafua alafu imani hiyo ukaitumia kwenda kuombea kansa. Kansa ina mauti. Mafua kwa sisi wa Afrika inaweza siwe na mauti. Unaenda kuchukua imani ya mafua kwenda kuombea kansa. Hiyo imani haiwezi kuweza kung'oa mlima wa kansa. Imani ya mafua inaweza kuing'oa mafua. Kwa hiyo lazima uende sawa na viwango vya imani yako ambavyo unaweza kuomba uzito au ukubwa wa kile ambacho unachoweza kuomba. Kwa hiyo huwezi kutumia imani ya kupata au kupata nani imani ya kununua baskeli ukaitumia kwenye kununua gari, itakuwa ngumu sana. Lazima imani yako hiyo iweze kupanda. Kwa hiyo huwezi kuponywa magonjwa ya kansa wakati una imani ya mafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine tukishindwa kuweza kupokea, tunakuwa na imani ndogo. Imani ni kama mkono wa kuchukulia vitu. Kama mkono wako una uwezo wa kuchukua kilo 2, kilo 3, Mungu hawezi kuletea kilo 20 kwenye mkono, atauvunja. Kwa lazima pime mkono wako na uwezo kiasi gani. Kwa utapokea uwezo wa nguvu za mkono wako. Na majibu ya Mungu hawezi kukupa majibu zaidi ya imani yako. Jinsi inavyofikia imani yako unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uamini kununua gari, hauwezi kupata gari hata ungeomba siku nyingi, kwa sababu huna imani. Siwezi, gari hela nyingi sana, siwezi kununua. Mimi naweza kununua baskeli. Una imani hiyo ya kuweza kununua baskeli, na ukweli baskeli unaweza ukaamini na ukapata, lakini kwa sababu kununua gari imani inahitaji kubwa, lakini mwenye imani kubwa atanunua tu. Sio kwamba ana pesa, unaweza mkawa kiwango mko sawa, lakini imani mnaweza mkawa mnapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapo ndio akazungumzia kwamba usinie makuu zaidi ya imani. Kwa hiyo una imani ndogo, kidogo chenyewe hicho unaanza kuomba kununua ndege. Unaanza kununua kwanza kununua imani itakiwa ya kununua ndege hiyo kubwa kweli kweli. Hata kwanza kabla hujaomba, sijui kabla hujaomba, sijui kama unaamini hata kuamini kama utanunua ndege. Na ukiomba sijui kama unaamini kama unajibiwa. Kwa hiyo hicho tunazungumzia. Sasa tufanyeje? Tunataka vitu vikubwa na imani ndogo. Tutafanyaje?
Kwa sababu matatizo hayachagui kumpata mwenye imani ndogo na mwenye imani kubwa. Kama magonjwa yatakuja tu, haijalishi wewe una imani ndogo au kubwa. Kama ni shida zinakuja tu, magonjwa yanakuja tu, wachawi wanakuja tu, vyote vinakuja tu. Sasa hii haijalishi kwamba una imani ndogo au imani kubwa. Kwa hiyo tunahitaji wote tuweze kuwa na imani ya kuondoa matatizo na milima tunayokutana nayo. Tunafanyaje? Inabidi uikuze imani iliyo ndogo ikue, ifikie kuweza kufikia kuling'oa tatizo ulionalo. Narudia tena, imani yangu ni ndogo na mimi nataka kung'oa mlima, na imani yangu haiwezi kung'oa mlima. Nataka kununua gari na imani yangu ndogo haiwezi kuhivyo. Kwa hiyo nilichotakiwa niweze kuikuza imani hii ipande viwango vya kuweza kuondoa gonjwa ambalo limezidi imani yangu. Hiyo iliwahi tokea. Hiyo iliwahi tokea. Iliwahi tokea wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani ndogo. Yesu akawafundisha akasema, kwa sababu imani ndogo inabidi muiongeze. Mathayo 17:20. Akasema sasa nyie, asema tumeomba tuko wewe ulitoa, sasa mimi imani yangu kubwa, nyie imani yenu ni ndogo, tatizo ni kubwa. Kwa hiyo hamwezi kuondoa tatizo kubwa kwa imani ndogo. Lazima muwe na imani kubwa ndipo muondoe tatizo kubwa. Tatizo dogo linaondolewa na imani ndogo. Tatizo kubwa linaondoa imani, imani kubwa inaondoa tatizo kubwa, na imani madogo yote yanaondoa. Kwa hiyo dawa yake hapa, tukuze imani tuweze kuondoa matatizo makubwa na madogo. Lazima yang'oke, yatake yasitake, yatang'oka kwa imani kubwa. Oh, nakwambia kwa Bwana upokee imani kubwa. Nakwambia kwa Bwana imani yako iwe kubwa, inaweza kuondoa tatizo ulionalo. Maana aliondoka miaka mingi, lakini Mungu leo aiongeze imani yako iwe kubwa, ambayo ni zaidi ya kung'oa hilo tatizo kwa lazima.
Amina.
Nisomee Mathayo pale. Yesu akasema namna hii kwa sababu namna hii haiwezi kutoka 20. Namna hii haiwezi kutoka.
Amina, nitasoma. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Haleluya. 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 Walikuwa na imani ndogo. Ndio maana walifanya nini? Walishindwa. Kwa hiyo Yesu anawapa maarifa kwamba ili imani ndogo ikue inabidi mfanye nini jamani? Inabidi wafanye nini? Piga makofi, umejibu swali kubwa sasa tarajia. Wafunge? Ukitaka kuongeza imani na viwango, tafasiri nyingine wanatheolojia wengine wakapinga kwamba sio kwamba na nani, wengine tunakiri hivyo. Wengine wanakiri kwamba sio kuomba ndio kunaongeza imani, lakini kwa mujibu wa Yesu anavyosema kwamba kwa sababu ya upungufu wa imani inabidi mfunge na kuomba. Ina maana kwamba ndipo imani ikuze iweze kung'oa hiyo milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumefunga na kuomba hapa, imani zetu zikue, imani zetu ipande viwango. Walipokufunga na kuomba, kule mbele Petro alikuwa sio mchezo. Kulikuwa na mlima gani uliomshinda Petro? Alikuwa na upako, sio pepo awekee mikono tena. Haleluya! Maana alianza kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Siku moja alikuwa anafunga Matendo ya Mitume pale 10, alikuwa akifunga na kuomba. Napata maono, Mungu malaika anamtumia, anamtuma kwa Kornelio, na Kornelio anamtuma mwende kwa Petro. Jamani, kwenye maombi, ilifika wakati Petro wakati akiweka mikono akemea pepo masaa yote na pepo hatoki, lakini alipoanza kufunga na kuomba, wewe alikuwa aweke mikono, akipita mwanaume pepo zinatoka, viwete wananyanyuka, kansa zinaondoka, vitu vinaondoka. Maana ameongeza, alikuwa imani kubwa, imani ambalo hakuna kinachosimama mbele yake. Imani imeongezeka, imekuwa kubwa. Sasa sio tena
Yesu. Bwana akupe imani sasa ya kuweza vile vilivyokushinda vyote vikang'oke, vikaje vyenyewe, vikatokee yenyewe, magonjwa yenyewe. Nakwambia kuna magonjwa mengine yakiona imani yako, magonjwa yenyewe yanayeyuka.
Shangaa kuona uvimbe asema we, jinsi una imani, kuna uvimbe si tumboni, we, achana na mimi. Mtu wa Mungu mimi utakaa na uvimbe wapi? Kuna kitu kama hicho. Uongo wako, kuna kitu kama hicho. Imani imepanda viwango na unaamini kweli kweli. Hata ule mwanzoni ukisikia kuna uvimbe, ndakufa. Sema pandisha viwango, sema kuna kitu kama hicho. Kuna kitu cha kutokea mtu kama hicho. Yenyewe tu ule msemo tu na kusema inaanza kung'oka, inaanza kuondoka. Shangaa umepotea, unapima haipo. So tulipima ni wewe ni nani? Ndio mimi. Sasa labda pimo mlikuwa mkosea, mimi sina hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya jamaa alitumia jina la Yesu, pepo hatoki. Tumia jina la Yesu, baraka hakuna. Tumia jina la Yesu, wachawi toka, wachawi hawatoki. Hata tumafua tunyewe. Pamoja na kuwa na jina la Yesu, pamoja utatumia jina la Yesu kama una imani, hata jina la Yesu halifanyi kazi. Yaani utatumia jina la Yesu, kwa nini watu waombe naomba? Lakini kama unatumia jina la Yesu na imani, jina la Yesu halifanyi kazi kwa mtu ambaye hana imani. Jina la Yesu halifanyi kazi kwa mtu ambaye hajaokoka. Jina la Yesu halifanya kazi mtu aliye na mashaka. Linafanya kazi kwa mtu aliyeokoka, na mtu ambaye ana imani ndiye atakemea, itaondoka. Alitumia hilo hilo jina lakini hamna. Kuna kinachofanyika chochote. Sio kuomba tu ndio Mungu anajibu. Sio kuomba. Nahitaji kiwango chako cha imani kiko kiwango gani? Kwa hiyo kama jambo ni kubwa, kuna wengine mambo mengine hayatoki, kiwango chako kidogo, usihangaike. Kuza kiwango cha imani. Shangaa kufunga kuomba na ushangaa confidence inaongezeka, ujasiri, uogopi. Wakati mambo yanaenda vigumu, yamekaa vibaya, usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, usiogope kwa lolote linalotokea. Kama umemwamini Bwana, umemwomba Bwana, usiogope chochote kitokea. Ndio hao Bwana anawainua, anawatokezea, anawafanya. Hao ndio wanapokea majibu ya maombi yao walioomba. Hayo ndio wanajibiwa, sio watu wenye mashaka wanaokata tamaa kwamba Bwana hapendezwi nao. Anasema anachukizwa na watu ambao wana mashaka. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ikiwa na mashaka sina raha naye. Anasema Bwana anachukizwa kama una mashaka. Mungu mwenyewe atakuchukia, Mungu mwenyewe atakuchukia akufurahishi. Lakini Mungu anafurahishwa na mtu ambaye nyakati za aibu na za hatari za kutisha bado unamwamini Bwana. Bwana anafurahishwa na wewe katika jina la Yesu. Tutaendelea kama Mungu akipata kwenye hatua tatu ngapi nne, nimalizia zingine ambayo imani inakuwa inafanya hizi hatua nyingine ambayo tungeenda kuangalia macho ya imani, tungeenda kuangalia macho ya imani. Tuishie hapo. Mungu atupe wakati, sijui kama Mungu atanipa wakati nimalizie. Lakini angalia macho ya imani, kitu kingine kinachoitwa macho ya imani. Naomba simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Tulishaomba Mungu na muda unaenda.